Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Mwaipopo, ni mhubiri. Kubwa zaidi leo nataka nije na mada yangu inayoeleza ukweli wa Uislamu na mitume namna gani walivyoishi katika nchi za Mashariki ya Kati. Mada hii nimeichagua kutokana na propaganda za uongo. Uongo umekuwa mwingi kuliko ukweli. Tunapozungumza Uislamu, mtu anakuambia Uislamu dini ya majini, Uislamu sio dini ya Mungu, imekuja baada ya Ukristo. Vitu ambavyo ni vya uongo, ni uongo uliyetukuka kabisa kabisa kabisa. Sasa kama mtu hana uelewa atakubali. Ukisoma Qur'ani sura 42 aya 13, Mwenyezi Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sio zile zile. Sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu. Mungu anathibitisha Nuhu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, na ndio dini aliyomfunulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mitume wote walikuwa Waislamu. Sasa utatuambiaje kwamba Uislamu umekuja juzi? Inawezekana huna elimu tu. Kwa hiyo lazima tueleze, na tuwezi kukaa kimya. Na usiseme Mwaipopo unasema, mimi nasema maandiko, mimi ndo nimesema. Sikuandika mimi ya maandiko, mimi nimesilimu, nimeyakuta. Kwa lazima niyasome maandiko kama yalivyoandikwa. Sio na maneno ujanja ujanja. Siku moja aliwahi kunikamata na muhifadhi jina la shio mmoja Mwanza, kanipeleka ofisini kwake, akaniambia, Mwaipopo, kwa nini unakaa unasema sema Yesu si Mungu, Yesu si Mungu? Nikamuuliza, anasema mimi, anasema maandiko. Aya gani? Nikampa aya ndani ya Qur'an, Surat Nas, Kul hu Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Nikamwambia hii inasemaje? Miungu wawili. Akanaangalia akasema, kwa nini unasoma hapo hapo tu, kwani hakuna pahala pengine pa kusoma? Ujue eneo hilo linawauzi sana wenzio. Sasa kwa hiyo Mungu amekuja kuuzi watu. Kwa hiyo mimi nasoma maandiko kama yalivyoandikwa. Mungu ni mmoja. Ndivyo Mungu ametaka tuyasome maandiko haya. Sasa baadhi ya watu wanakuja kudanganya watu kwamba Uislamu umeanzishwa na Muhammad. Maneno ya uongo haya. Nabii Muhammad hawezi kuanzisha dini, ila Muhammad amefata mlolongo wa manabii waliokuwepo kabla yake. Ndio maana kina Mwaipopo tukasoma katika Imprimatur Bible, tukasoma Jehovah Witness Bible, New Testament Bible, tukalinganisha na Qur'ani, tukakuta Waislamu wako katika haki. Sisi tunamwamini Mungu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa atakayechukia chukia, atakayefurahi na afurahi. Sisi tunasema kwa sababu Uislamu sio dini ya kuchuma hapa, ni Uislamu ni dini ya kuchuma kesho kwa Mungu baada ya kufa, ndio utakuta malipo. Hapa hakuna malipo. Ndio maana utakuta mashehe wote, wahubiri wote, maisha yetu ni kawaida, simple kabisa. Hakuna shekhe nchi hii anatembea na gari ya milioni 200, hayupo. Hata mufti wa Tanzania hana gari ya milioni 200. Si kwamba anashindwa kuwa nayo, anaweza akainunua hata kesho, lakini kila kifikiri ya nini yote hayo makuu? Dunia ya nini? Kina Muhammad Ayubu, kina Shalfani Kiumbe kule Kigoma, kina Muhammad Bakari Tanga, kina Sheikh Nasoro Bachu Zanzibar, kina Sheikh Nuruddin Hussein Dar es Salaam, kina Sharifu Junaidi Dar es Salaam, walikuwa ni mashekhe wakubwa na wengine ambao sikuwataja, maskini ya Mungu. Lakini hawakuwa na maisha ya kujifaharisha, walikubali na maisha ya unyonge. Kila wanachopata wanawasaidia maskini, wanawasaidia maskini, kuonesha kwamba Uislamu sio dini ya kujionyesha onyesha. Sasa tunaposilimu mjue kwamba tumekuja katika sehemu sahihi. Ndio maana utukuti tunajifaharisha kwa sababu tuliowakuta katika hii dini wako simple. Sasa nataka nikueleze kwamba Uislamu, manabii wote wameishi nchi za Kiarabu. Naendeleza mada, hakuna nabii hata mmoja aliyeishi Ulaya, wallahi hayupo. Hayupo. Binadamu wa kwanza kuwepo duniani Nabii Adamu alayhi salatu wassalam. Adamu ameishi nchi moja inaitwa Mesopotamia kwa mujibu wa Biblia, ambayo tunaita ndio Ghuba ya Wajemi. Ghuba ya Wajemi. Ghuba ya Wajemi ni nchi gani kwa sasa hivi? Hiyo ni Iraq. Na kaburi la Nabii Adamu lipo Baghdad, Iraq. Ni nchi ya watu gani? Wazungu hao au Arabu? Mungu kawapelekea nabii. Waarabu Mungu kawapelekea nabii. Nabii Ibrahim naye ameishi nchi gani?
Hata Biblia inakubali Ibrahimu ameishi pale pale Iraq. Ibrahimu na Nabii Lut walikuwa manabii wakati mmoja, ila waliishi nchi mbili tofauti. Ibrahimu akatoka Iraki, wako na Nabii Lot. Hiki ni kisa kirefu, nitakizungumza kwa ufupi. Akaja moja kwa moja mpaka Misri baada ya kutiwa ndani ya moto. Mungu akamwambia moto kwa baridi na salama. Waliomtia ndani ya moto ni Waarabu wa Iraq. Ibrahimu akaja moja kwa moja mpaka Misri. Sasa hapa ndio Wakristo msikie. Misri pale Ibrahim baada ya kufika alikuwa na mke wake wa kwanza anaitwa Hajra. Hajra alikuwa mwanamke mzuri sana katika wanawake wazuri, historia inasema. Alikuwa ni mrembo. Pale kulikuwa na mfalme akamchukua yule mwanamke ili alale naye azini naye. Sikilizeni Wakristo, acheni dogoma. Na hapa hatuji kukashifiana wala kutukanana wala kuibua chuki, tunakuja kufundisha kwa maandiko. Baada ya kufika pale, ule mfalme akamchukua Haji Sarai akalala naye ili amzini, lakini usiku kila anapotaka kumkaribia kumzini, yule ni mke wa nabii. Nabii Ibrahimu ndio alikuwa mkewe. Ibrahimu amelala kwingine, maskini ya Mungu. Ameogopa kusema ni mke wangu. Ibrahimu alimdanganya mfalme ni dada yangu, kwa sababu anaogopa uhai wake wa maisha yake. Hata mitume waliogopa kuuawa. Yule mfalme kila anapotaka kumuingilia, nguvu za kiume zinakuisha, mwili wote unakufa ganzi. Ilivyokuwa asubuhi, akamwita Ibrahimu, akamwambia, niambie ukweli, huyu ni nani kwako? Ibrahimu akamwambia ukweli, huyu ni mke wangu na mimi nabii wa Mungu. Wallahi yule mfalme akaamini, akalia sana, akamtoa mwanae anaitwa Hajla. Akamwambia, ninakupa Ibrahimu Hajra ambaye ni mwanangu mimi mfalme, huyu atakuwa anakutumikia, ni kama kafara kwangu na toba ya kutubu kwa dhambi niliyoifanya kulala na mke wa nabii. Ibrahimu akaondoka pale na nabii Lot. Na hilo tukio limetokea wapi? Limetokea Palestine. Palestine ni Middle East, Mashariki ya Kati, nchi ya Waarabu. Kwa bahati nzuri pale, nakupeni historia ya kweli, msifikiri Uislamu dini ya kibubusa. Waislamu sio vilaza kiwango hicho. Jambo la kwanza, Waislamu Mungu anataka wasome, na wamesoma na wanasoma. Wallahi nakwambia, na wanasoma na wamesoma Waislamu. Wewe usifikiri kuvaa kanzu Waislamu kwamba ndio vilaza, ni mavazi matukufu tu. Lakini Waislamu ni maprofesa, ndio watu magenius duniani. Then baada ya hapo Ibrahimu alikuwa hazai mke wake Sarai. Kwa mujibu wa Biblia Mwanzo 12, Biblia inasema atakayemlani Ibrahimu naye amelaniwa, atakayembariki Ibrahimu naye amebarikiwa. Na hii ndio tunaisema Waislamu katika sala, katika tahiyatu. Maneno haya kama tukuyasema basi unakuwa huna ibada. Allahumma bariki ala Muhammad, e Mwenyezi Mungu mbariki Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahimu. Maneno haya tunayasema sisi na Biblia imeyasema. Atakayemlani Ibrahimu amelaniwa, atakayembariki amebarikiwa. Sasa kwa sababu Waislamu tunambariki Ibrahimu, sisi ndio tunapata baraka za Ibrahimu. Hata ukicheka uchukie, shauri yako, mimi ndo nimeshasema na maandiko ndio yameshasema. Sasa mimi sikuandika Biblia wala Qur'an. Waislamu tunakwenda peponi, wallahi bilahi. Milango ya pepo itakuwa inshallah, tumuombe Mungu atuingize janna. Waislamu wanafunga siku 30, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanafanya kheri kwa kutafuta radhi na fadhila za Mungu. Ndio kazi wanaoifanya Waislamu, na insha Allah biidhnillah Allah atawaingiza janna Waislamu. Nabii Ibrahim baada ya kuona mkewe azai, mkewe akamwambia Ibrahimu, muingilie umuoe mke huyu mfanyakazi. Kwani kuoa mfanyakazi ni dhambi? Akamuoa kwa ndoa ya kisheria. Baada ya kumuoa kwa ndoa ya kisheria, akamzalia mtoto wa kwanza anaitwa Ismaili. Wakristo wajanja bwana wakabadilisha wakafanya eti mtoto wa kwanza anaitwa Isaka. Isaka sio mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza wa Ibrahimu ni Ismaili, na amemzaa kwa mke wake mdogo. Baada ya kumzaa Ibrahimu, akaondoka naye pale Misri, akaondoka naye pale Palestine, sorry. Baada ya kuondoka naye Palestine ni Middle East, akaenda naye Saudi Arabia, jangwa la Saudia, wakati huo inaitwa Palani au Beersheba, ikaitwa Sudi kwa sababu ilitawalwa na King Sudi. Amekaa naye pale, akafika akamlaza chini, jua kali la jangwa la Arabu, Namalizia hiyo story ili mjue wa Kristo. Ismaili akawa analia, anasaga miguu yake chini. Hajira anakimbia, amemwacha mtoto analia. Mungu akamwambia, kamuinue kijana, nitamfanya kuwa taifa kubwa. Taifa kubwa ni watu gani? Si la Waarabu. Tena akasema uzao wako nitauzidisha, nitamfanya sawa na punda mwitu. Hakusema punda kihongwe. Mnielewe. Angesema nitamfanya punda kihongwe, punda kihongwe ni yule anayebeba mizigo anatumwa. Nitamfanya sawa na punda mwitu. Hakuna mtu mnyama mzuri kama punda mwitu. Ana mistari mizuri, unapenda kumwangalia, hata watalii wanapenda kumuona. Ndio Mungu anamfananisha Ismaili, atamfanya sawa na punda mwitu. Ukirudi katika Biblia Mwanzo 14 mstari wa 20, Mathayo 25:14. Biblia inasema, Yesu anasema mwenyewe, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Katika kitabu cha Mathayo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa nini Yesu aseme yeye akutumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli? Ina maana Yesu ametumwa kwa ajili ya Wayahudi. Sasa Wayahudi Yesu anawafananisha sawa na wana wa Israeli na sawa na kondoo. Hakuna mnyama mjinga duniani kama kondoo, na ndivyo walivyokuwa Mayahudi wajinga. Na ndio maana hata kondoo kwa wale madrive wana drive gari, ukimgonga kondoo na bata unapigwa faini kubwa sana, sababu ni wanyama wajinga, wanyama wa hovyo. Na Mayahudi wamesambaa duniani. Mayahudi wametumwa Afrika, wametumwa na Waarabu Misri hapa miaka zaidi ya 400 wanatumwa. Lakini wapi historia Mwarabu aliwahi kutumwa? Hajawahi kutumwa. Sababu ndani ya Mwarabu atatoka mtume wa ulimwengu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa Qur'ani sura 21 aya 107, Mungu anasema hatukumtuma Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Muhammad ni rehema kwa walimwengu wote, hata Wakristo ni umma wa Muhammad. Sasa ukisoma tukio hili la kukapa Ismail lipo hata katika Biblia. Ukisoma Mwanzo 21 mstari wa 14 linaeleza wazi kabisa. Someni nyinyi wenye wa Kristo katika Biblia, mtaona ukweli wa historia. Ismaili akawa anasaga miguu yake chini, Mungu akamwambia Hajira, kamuinue mtoto nitamfanya kuwa taifa kubwa. Akaenda akamuinua, akakuta maji yanatoka, chemchemi ya maji, akamnywesha mtoto, akajaza kiriba cha maji, na yale maji yapo mpaka leo yanaitwa maji ya Zamzam, yapo Saudi Arabia kwa wale waliokwenda Maka. Na ushahidi na zile kuta mbili za Al-Kaaba zimenufaishwa na kuinuliwa na kujengwa tena na Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Wakati anataka kumchinja, ndio lilo tukio, Allahu Akbar, anataka kumchinja, aitaka kumchinja ni Ismaili, sio Isaka. Na hilo tukio Waislamu watu tunalifanya sisi kila mwaka wanapokwenda mahijaji ya hija. Nyinyi kama kweli wa Kristo, tukio alitaka kulifanya Ibrahim kwa Isaka, mbona mlifanya? Anataka kumchinjia wapi huyo Isaka? Mbona hapajulikani? Kama nyinyi wa Kristo wa kweli, wapi anataka kumchinja Isaka? Acheni propaganda. Oh, aliyetaka kuchinjwa ni Isaka. Wapi anataka kuchinjwa Isaka? Eneo gani? Sisi eneo lipo mpaka leo ni Saudi Arabia, na ipo sehemu mpaka unyoa alipokanyaga Ibrahimu, na ile Kaaba imejengwa na Ibrahim na Nabii Ismail, na eneo alipolala Ismaili ipo. Sasa leo mnataka ushahidi wa dini yetu ya nini? Ili tukio limetokea Middle East, Mashariki ya Kati, taifa la Waarabu. Kwa haraka haraka na kwenda nitakuja kutoa hii, ni mada kubwa sana. Ukija kumwangalia Nabii Suleiman bin Daudi ameishi Palestine. Ushahidi wa kukaa pale ni msikiti mkuu wa Baitul Muqaddas, msikiti ambao upo mpaka leo Mayahudi wanataka wauchukue. Ukija kumwangalia Nabii Yahya bin Zakaria, Wakristo wanamuita Yohana Mbatizaji, yeye ameenda kuishi Damascus pale Syria, lipo kaburi lake. Hii yote ni Middle East, Mashariki ya Kati, mataifa ya Waarabu. Mungu anawapa Waarabu manabii, sio Mayahudi. Hakuna Yahudi hapa. Ukimsoma Musa, wazungu wanamuita Moses na Wakristo wote. Huyu Musa amezaliwa Afrika, tena bora ya sisi wa Afrika na Waarabu. Mungu katuonyesha unabii kuliko wazungu. Misri hapa. Na Mungu shahidi akaapa ndani ya Qur'an, katika Qur'an sura Tin, wa tini wa zaituni. Mungu akaapa na apa kwa tini na zaituni, chini ya miti hii kapewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu. Katika mlima wa Sinai kapewa kitabu cha Torati Nabii Musa. Hiyo Sinai iko wapi? Si iko Afrika hapo Misri? Si ndipo alipopewa utume Nabii Musa? Katika mji wenye amani Maka kapewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Maka ni mji wenye amani. Nionyesheni mji wowote katika nchi za Ulaya, mji gani wenye amani Ulaya? Hakuna hata mji mmoja wenye amani.
Leo makao makuu ya Ukristo yametolewa Israeli, yamepelekwa Vatican, yamepelekwa Italy. Hivi Mtalia, Mungu anaweza kaleta nabii Mtaliano? Yaani watu wafahamu mchezo kweli na dini. Nabii Mtaliano, mnajua kazi ya Mtaliano? Mnaijua kazi yao Wataliano au hamwijui? Inajulikana. Inajulikana kazi ya Wataliano. Sasa ndio wamepeleka makao makuu ya Ukristo hapo. Ukatoliki. Na tafsiri ya Katoliki ukisema mimi ni Mroma ni Katoliki. Yaani ukisema mimi ni Mroma umesema mimi raia wa Roma. Sio dini. Ukisema mimi Mkatoliki ni neno la Kilatini. Tafsiri yake kwa Kiswahili popote pale. Kwa ukisema mimi ni Mroman Catholic umesema mimi raia wa Roma popote pale, sio dini. Tueleze dini yako. Ukisema mimi ni Mprotestant umesema mimi ni mpingaji, ndio wa Lutheran wanaopinga Ukatoliki. Ukisema mimi Assemblies of God, assembly yani mkusanyiko wa watu wa Mungu. Wapi Yesu alikuwa Assemblies of God? Lakini ukisema mimi ni Muislamu ni neno la Kiarabu. Tafsiri yake kwa Kiswahili mimi mnyenyekevu mbele ya Mungu. Na Yesu amesema ndani ya Mathayo 11 mstari wa 29, jitieni nira kwangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Yesu alikuwa Muislamu. Ukisoma katika Qur'ani surati Bakara sura ya pili ya 130, Mungu anasema ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua duniani, kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia Ibrahim nyenyekea, akasema nimenyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kuna Ukristo hapo? Kwa nini tusijisalimishe kwa Mungu ili kesho tukapate malipo mema kwa Mwenyezi Mungu ndani ya makaburi yetu mpaka kiama tusimame mbele ya Mungu tukiwa katika hali ya salama. Kwa hiyo Uislamu ndio njia na mitume ndio hao. Atakayepinga apinge, atakayeamini aamini. Kazi yetu ni kusema. Ama watukufu wa Kiislamu, naelekea ukingoni kwa kutoa tena takwimu ile ile. Dunia ya sasa ni dunia ya maradhi, na kwa mujibu wa Uislamu umetufundisha mambo yote yote, umetufundisha. Qur'ani inatuambia Suleimani hakukufuru, alikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Na hapa nataka nisimame kidogo nieleze kwamba Uislamu unajua mambo yote yote. Uislamu unajua uchawi, lakini haukututaka tufanye uchawi, ni haramu. Na kwa mujibu wa Uislamu unatuambia siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi yote, lakini madhambi ya uchawi na ushirikina Mungu hatuyasamehe kwa wale wanaoshiriki kufanya vitu hivi. Ni vitu vibaya sana. Sasa kwa bahati nzuri tunatoa tiba hiyo na huduma hizo. Mtu yoyote unafaniona mimi hapa ni msemaji, lakini nalo jopo la mashehe liko nyuma yangu. Kwa wale watu wenye matatizo, narudia tena, ya sukari, wenye matatizo ya presha, wenye matatizo ya vidonda vya tumbo na mtu mwenye moyo mpana. Wallahi nakwambia brother, usipate shida. Mungu hajaribiwi. Mtume ameshatupa maelekezo. Tupigie simu, tutakutumia huduma yetu popote ulipo kwa DHL. Hata uwe Ulaya, uwe Amerika, mzungu hawezi kutufundisha sisi tiba yoyote na Qur'an tunayo. Hana nafasi mzungu. Hata siku moja hana nafasi. Mimi nimekuwa Mkristo kwa muda mrefu sana. Mafuta yanayotumiwa katika makanisa mpaka yakaitwa jina mafuta ya upako, labda nikuelezeni leo, ni uongo. Mambo yote Wakristo wanachukua msikitini na kwa Waislamu. Huu ndio ukweli, na kama anasema uongo Mkristo alete atuambie amepata wapi haya mambo. Wapi kapata? Wapi kapata? Sisi Waislamu ndio wenye mafuta na mafuta haya tunayo. Kama mtu ana tatizo la kishetani, la kijini, la uchawi na la kishirikina, na dalili zake ni hizi, nataka nikuelezeni. Watu wengi wanashindwa kujua, na wengi wamekuwa wakija kwetu tunawasaidia. Mtu anaweza kuwa na dalili hizi zifuatazo. Kwanza, akilala usiku anaota ndoto anafanya tendo la ndoa na mwanamke au na mwanaume au na babake mzazi au na mama yake au na kaka yake. Na akiamka asubuhi anaweza kumuita mama yake au baba yake mchawi, kumbe wala sio mchawi, huyo mtu ana shetani, wanaita Waarabu jini ashk. Dalili ya pili ya mtu aliyelogwa ni kulala usiku unaota ndoto za kutisha. Unaota unapaa, unaota unaingiliwa kinyume na maumbile au unaingilia kinyume na maumbile. Unaota wewe unakula chakula na ni kweli unalishwa. Unaota ndoto yoyote ya kutisha, kwa mujibu wa mashehe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto yoyote yenye kutisha, ukaiota ya kutisha, basi ndoto hiyo inatokana na uchawi au na shetani, na haipaswi kuieleza asubuhi kwa watu. Tunaambiwa ufiche, usieleze watu. Sasa Dalili nyingine ni mtu unafanya kazi unapata pesa, ukipata pesa haikai, hata upate milioni 100 haikai. Dalili nyingine ya mtu aliyefanyia uchawi na ushirikina ni mtu kuwa anafanya kazi bila kupata pesa, akitafuta kazi hapati. Kwa mtoto wa kike wanaume wanamuijia, wanakuja kumposa lakini haolewi. Mtoto wa kiume unatafuta wachumba wa kuoa, wanawake wanakukataa, kitu ambacho sasa hivi wanawake wamejaa chungu mzima, mpaka watu wengine wamekuwa vyangudoa wanauza mili, lakini wewe mwanaume ukitafuta mwanamke anakukataa. Kila unalofanya aliendi, kila unachokishika akiendi. Haya yote ni maradhi yanayotokana na ushirikina na wachawi. Na watu wanaoharibu maisha ya wanadamu ni wachawi na washirikina. Watu wajue hilo. Kuna maisha ya maendeleo na maisha ya riziki. Hatuzungumzii riziki. Riziki Mungu ndio anaitoa na maisha Mungu ndiye anaitoa. Lakini Mungu ameumba njia mbili, kushukuru au kukufuru. Ukifuata uchawi Mungu anakuangalia ili uende motoni. Ukifuata njia ya kheri Mungu anakuwa na wewe ili upate janna. Kwa yoyote mwenye matatizo na mashakili yao na dalili hizo, tutaendelea kupeana vipindi vingine na vingine na vingine ili watu wajue. Lakini kama una matatizo hayo niliyokueleza hapa, kupungukiwa nguvu za kiume, ukiwa na mke wako kitandani unashindwa kushiriki tendo la ndoa, ukiwa mbali na mke wako unaweza ukamkumbuka. Brother sisters, ujue au ni matatizo ya kishirikina. Usikate tamaa, sisi ni wahubiri wa dini. Qur'ani ndio kila kitu. Nje ya Qur'ani ni kudanganya watu. Teknolojia yoyote unayoiona duniani imo ndani ya Qur'ani. Usilolijua ni usiku wa giza. Usipambane na ufinyu wa akili zako au yanapoisha mawazo yako. Wako watu Mungu amewapa uwezo wa ufahamu na Mungu anatupa kila mmoja kwa kila alichomkadiria Mungu. Kuna watu riziki zao zipo kwenye elimu, kuna watu riziki zao zipo kwenye kilimo, kuna watu riziki zao zipo kwenye mipira ndio kina Ronaldo, kuna watu riziki zao zipo kwenye kila kitu Mungu anampangia mja wake. Lakini riziki ya Mungu anayokupangia haipo kwenye wizi wala uchawi. Usiseme hata ukaiba useme ni riziki Mungu kanipangia. Ni riziki kweli utaipata, lakini ya haramu. Kwa yoyote atakayehitaji msaada wetu, huduma zetu, tunafanya dua na visomo kwa njia ya aina yoyote, uwe duniani kokote, tutakupa huduma zetu. Usikae na kisukari, utakuja kuharibu figo. Usikae na pressure, usikae na moyo mpana. Hebu jaribu kutufuatilia tuweze kukusaidia na kukupa huduma ili ukae sawa, urudi katika utafutaji wa maisha. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel zetu tukufu hizi kama unavyoziona, ambazo zimekuwa zikifanya kazi kubwa ya kumtangaza Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niseme hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.